Kupitia Insta story, Harmonize ameandika vitu vitatu hivi ambavyo vimeleta gumzo na controversial kidogo. Cha kwanza, ameanza kwa kuandika hiki akisema, "This December if I don't make a song about weed, shoot me." Akaweka emoji ya moshi pamoja na hizo emoji zingine, akimaanisha kwamba mwezi huu wa 12 kama asipotengeneza wimbo kuhusiana na bangi, basi watu wamshoot, wampige risasi or something, ama umwadhibu, kwa sababu identity yake sasa hivi ni kukohoa. Anavyokohoa vile ni kwa maana kwamba anavuta mineli. Kwa hiyo anasema kwamba mwezi huu wa 12 lazima ataachia ama atafanya wimbo unaohusiana na maswala ya mineli. Alafu akaja kuweka hii hapa nyingine akisema, "I'm starting to charge for collaboration 100 million TZ shillings, sharti ngoma iwe kali. I can't wait kumchaji mtu fulani milioni 500." Kwa hiyo amesema kwamba kuanzia sasa ataanza kutoza shilingi milioni 100 kwa collabo zake hapa nyumbani, na kwamba sharti la ngoma hizi lazima ziwe kali. Sasa sidhani kama ni kitu ambacho kinawezekana kwa kipato cha wasanii wetu hapa, milioni 100, hiyo ni pesa nyingi sana kulipia for only collab. Kwa hiyo hapa nahisi kama alikuwa anachangamsha genge hapa, kwa sababu this is impossible. Haya, amekuja kuweka hii hapa nyingine akisema, inabidi usome taratibu kumuelewa, lakini mimi nishamuelewa alikuwa anamaanisha nini. Anasema, "If you ever made over 10 hits, don't 2022 talk to me, December mood." Alichomaanisha ni kwamba grammar haijakaa sawa, lakini maana yake ni kwamba kama haujatengeneza hits 10 mwaka huu 2022 usiongee naye. Na hii hapa ni kauli kama aliyoitoa Burna Boy wiki kadhaa zilizopita pale ambapo alikuwa anajibizana na Wizkid, ambapo alisema kwamba kama hujatengeneza dola milioni 100 mwaka huu usiongee na mimi kuhusiana na masuala ya pesa, au sio? Kwa hiyo it's something like that, ina hiyo vibe. Kwa hiyo yeye anachosema ni kwamba kama mtu hajatengeneza hits 10 mwaka huu 2022 basi asiongee naye. Hizo ndio jumbe tatu za Harmonize ambazo wame tikisa kidogo industry leo hii. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.